Baada ya kumalizika kwa dakika 90 za mchezo huu ambako Young Africans wanaibuka na ushindi wa goli moja lililofungwa na Dickson Ambundo mara baada ya kazi nzuri ya Fiston Kalala Mayele kwenye uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid. Tumezungumza pia na Senzo Mbatha Masingiza, ameweza kuzungumza mengi kuhusiana na mipango ya Young Africans kuelekea huko katika ubingwa, ndicho ambacho wanakielezea. Lakini pia Hassan Bumbuli, afisa habari wa Young Africans, ameweza kuzungumza mengi zaidi pamoja na kutoa jezi zipatazo tatu kwa Polisi Tanzania, ambako moja kati ya jezi hiyo ni ya IGP Sirro kama alivyoahidi kwenye taarifa yake hiyo jana.
Hongera kwa mwalimu, hongera kwa fans wetu. These were very, very important games. So we went away, we went to Tanga. From Tanga we came to Arusha. So 6 points away from home. This is very, very promising for the ubingwa of this year.
Labda pengine hii ni dalili ya kuelekea kwenye ubingwa kwa sababu zile mechi ngumu ambazo mlipoteza msimu uliopita safari hii mnashinda.
We take one game at a time. So we cannot disrespect any opposition. I want to congratulate Police. They were very tough today. They gave us hard time. But congratulations to the team. We've done very well. 6 points. We are going to Dar es Salaam tomorrow. Everybody is happy.
What is your target to?
Ubingwa bwana, target one, ubingwa.
Tumekuwa Arusha kwa siku zaidi ya 6, na siku hizi zilikuwa zina maana kwamba siku 5 zilikuwa za maandalizi na siku 2 zilikuwa moja ni ya kikanuni ya mchezo tulikuwa twende Moshi, na siku nyingine ya mchezo ilikuwa ni ya leo. Kwa hiyo mchezo umehamishiwa Arusha, umeturahisishia safari ya basi kwenda Arusha, na tunashukuru tumemaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mzuri, polisi wamejitahidi sana sana sana, na walikuwa wanaomba Mungu sana tusiwafunge nyingi, lakini maombi yao yamesikika, tumewafunga goli moja. Sisi muhimu kwetu ilikuwa ni pointi 3 ambazo mwaka jana tulizikosa kwao, lakini pia tulizikosa kule Tanga. Kwa hiyo ile operation ya pointi 6 za kanda ya kaskazini tumeitimiza. Sasa wanayanga tunarudi Dar es Salaam, watutume tena kwenda kwa Mtibwa, twende tukachukue zile pointi 3 zingine, tuwe tumekamilisha mzunguko. Maana Mbeya City tunajua anakuja Dar es Salaam, yeye tunamwandalia misosi pale pale, na tunajua watu wa Mbeya walivyo, maparachichi na nini na nini, tutawaandalia tu, yanatoka kwao, lakini tutafika tutawapa madikodiko na tutapata ushindi.
Unazungumzia Mbeya City ambao mpaka sasa ni timu bora katika ligi kuu na walitoka wafunga wapinzani wenu hivi karibuni. Mtibwa Sugar pia ni miongoni mwa timu bora, wameonyesha ushindani mkubwa katika mechi 5 za hapa hivi karibuni. Hauoni kama ikawa ni sababu ya kuwapa ugumu nyie kama vile tumeona ugumu katika mechi ya leo dhidi ya Polisi Tanzania licha ya kuondoka na ushindi?
Timu zote kwa Yanga huwa zinajiandaa sana na timu zote kwa Yanga huwa ni ngumu. Lakini unapozungumzia timu bora kwa msimu huu utakuwa utetee hai kama hutasema Yanga ni timu bora. Ungesema wale watakuja wakipania kujikongoja ili kuwazuia. Lakini kwa ubora tunaamini kwamba sisi tuko bora zaidi ya timu zingine. Ndio maana tupo kileleni juu ya mlima, tunapigwa baridi na tutaendelea kukaa kileleni. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na ubora wa timu zao. Sisi tunahakikisha kwamba tunajiandaa katika ubora wa hali ya juu zaidi ili tuweze kupata ushindi.
Mechi ijayo dhidi ya Mbao FA tunazungumzaje hapa? Lakini sema kana kwamba itachezwa Arusha.
Hapana, mechi ambayo itachezwa Dar es Salaam. Itachezwa Dar es Salaam kwa sababu kwanza kikanuni muda wa kuhamisha mechi umekwisha pita, yani hauwezi ukahamisha mechi. Umeona? Kwa hiyo itachezwa Dar es Salaam. Tutaangalia kama kuna mechi nyingine ya kuja Arusha kwenye raundi ya pili, tutakuja Arusha kwa sababu tuna mechi mbili za kikanuni za kuhamisha uwanja. Lakini Mbao tunaamini ni timu nzuri, lakini sisi ni wazuri zaidi.
Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League hivi sasa unasimama kwa Young Africans kuwa na alama 35 kama alivyotamanisha hapo awali. Hii ni mara baada ya kumaliza mchezo wa 13 bila ya kufungwa na hivyo kutengeneza gepu kubwa dhidi yao na Simba Sports Club wenye alama zipatazo 25 mara baada ya nao kucheza michezo 13 licha ya kuwa na mchezo mmoja mkononi ambao watacheza dhidi ya Kagera Sugar tarehe 26 siku ya Jumatano. Na hivyo yote haya pia yanaendelea kumpa Young Africans nafasi ya kuendelea kupambana na kusogea mbele zaidi. Yote kwa yote, endelea kusubscribe kupitia hapa Dream Online TV, utapata taarifa zingine mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Kevin Novati.